Waziri imebua gumzo kubwa sana baada ya kusema tarehe kiwanja kwanza kiko safi kutumika ni wao tukafu. Then alikaulizwa swali kuhusu swala zima la dabi tarehe 15, akasema haina kipengele, ngoma iko pale pale. Kwani wananchi kwanza mmepokea vipi kauli hiyo?
Kama wananchi ambao wameisikia, binafsi sijaisikia, lakini sababu mniambie wewe umeisikia taarifa, mimi nadhani ni mwendelezo wa kauli zao ambazo zinaendelea, kama alivyoongea Steven Mguto juzi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, yeye naibu waziri, na upande wa pili Nikolo. Sisi haitusumbui, Kolo wake tunamwacha nao mwenyewe. Alikuwa anajibu kwa sababu labda lazima aseme dabi ipo, kwa sababu aliulizwa dabi ipo, alikuwa anajibu lazima aseme dabi ipo, lakini dabi tarehe 15 ipo mikononi kwa Yanga, haipo mikononi kwa Mguto, haipo kwa serikali, haipo kwa naibu waziri, kwa waziri wenyewe. Dabi ya tarehe 15 ipo ndani ya wanayanga wenyewe. Yaani Yanga ndio watoa amua dabi wacheze au wasicheze. Lakini mpaka sasa msemo wetu kama klabu, toka imetoka barua ya taarifa ya klabu, dabi hakuna. Sasa sisi ni maneno sasa tusumbui, wacha waongee na kuongea, lakini sisi msemo wetu uko pale pale. Na nataka kujua hiyo dabi itakuwa ngumu. Tuendee tarehe 1 kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakuwa tarehe 1 mwezi wa 6. Wapange viingilio, watangaze ratiba, hapo tufikie sisi Yanga mechi tutahitaji kwenye ratiba zetu. Unajua nikwambie kitu kimoja, yule wale wanasiasa, siasa na mpira haviingiliani. Unaelewa? Siasa na mpira haviingiliani. Hata FIFA wenyewe hawataki. Unaelewa? Sasa yeye ameuliza swali kama naibu waziri, alikuwa nani lazima ajibu. Aseme dabi ipo.
Lakini walishasema serikali haihusiani na masuala ya mpira, lakini umeshangaa tayari wameshajitosa moja kwa moja.
Wacha litoe kile kwambia, acha kile, kuna kitu kinakuja nchi hii. Wewe waache tu. Wewe waache hivyo hivyo. Wewe waache ruke maharage mengine maji mara mbili, maji mara moja. Sasa inaonekana maharage kila siku yanaongezwa maji tu. Siku ya kuiva tarehe 15 pale Yanga wote watakapoamua kutopeleka timu uwanjani ndio watajua kwamba maharage sasa yameiva au bado mabichi. Kwa sababu sisi tumeamua kweli. Mimi nakwambia ni kila siku. Sisi tumeamua kweli Mula. Mimi kwa sisi tumeamua kweli.
Maharage itakuwa
Yatajulikana kama yameiva au vipi tarehe 15. Maana sasa kila siku wanaongezwa maji magumu, sijui ya nchi gani yale maharage. Yaani kwamba hayawivi, ila mtu ameongea hili, ameongea hili, ameongea hili. Lakini kujulikana kama yameiva au hayajaiva yatajulikana tarehe 15 mwezi wa 6 pale Yanga ndapo hawajapeleka timu. Na maamuzi haya mimi nasema kila siku ninafanya interview. Unajua tufike wakati hata hao waandishi wanaouliza maswali ya watu waulize maswali mengine. Ukiona klabu ya Yanga imekaa kimya, maana yake ni nini? Toka ametoa tamko lao kwamba mechi hatuchezi. Wewe umesikia taarifa yote yao kutoka Yanga? Tunaongea sisi wanachama ambao tunajua kwamba ile mechi hakuna. Lakini kiongozi wao alimaliza. Kama Wakolo aliandika barua hatuchezi, na Yanga washaandika wachezi. Kuna tofauti gani hapo? Hapo kuna kiongozi wa Simba zote fedha kusema hatuchezi. Ndio barua tu. Saa 8 za ngapi akatuma hatuchezi, sio kubalika. Sisi tushaandika barua. Mwenyekiti wa bodi ya saa 8 asubuhi mechi ipo. Saa 8 mechi hakuna, na hivyo tulikuwa bila kutana. Sasa kwa sababu mechi ipo alikuwa anajua yuko peke yake pale. Sasa tumeamua mechi kutocheza. Yaani mechi hatuchezi. Mimi nikwambie moyo, mechi haitochezwa.
lakini serikali wao wanatambua kwamba dabi iko tarehe 15 Juni.
Serikali gani?
Hamuoni kama mtakuwa mnakizana na serikali
Serikali ya Mama Samia au serikali ya Mwana FA?
hii ya Mama Samia ambayo naibu wake waziri ni Mwana FA?
Ya Mama Samia. Ah, yule naibu waziri si chawa tu bana, yule naibu waziri mule. Anaonyesha moja kwa moja anapenda timu moja. Yaani yule kale naibu waziri akata kwa bwana niache sasa kwa maneno mengine ambayo yana maana bana, achana naye yule mtu. Tuzungumzie mambo ya dabi, hakuna dabi hakuna. Maana utaongeza kwenye serikali ndio kuna mabovu hapa sasa hivi, kwa sababu na kashifu serikali. Twende kwenye mpira wetu kama ulivyo, dabi hakuna. Sisi kama Yanga tushasema dabi hakuna. Na hii Mula amele kwamba kitu kimoja. Leo nikupe siri moja. Sisi wana Yanga unavyosema tunaongea hivi. Kwa mfano mimi ninavyoongea, mimi mjumbe kama mtendaji wa tawi mjue sawa? Najua tunachokiongea kinamaanisha nini. Yaani sisi Yanga mechi tumeamua. Ndio maana viongozi watatu tuliitwa tukapanga hii mechi tumefanyaje? Hatuchezi. Na leo nikwambia kabla tarehe 15 sisi Yanga tutafanya mkutano wa dharura. Yaani huo ndio mfano maana yake ni kuamua matokeo ambayo yote ambayo yatatokea, viongozi wetu hatutowalaumu. Na viongozi wetu wasiogope kwa sababu sio siku kuna kanuni sio atafungiwa sijui nini. Zipo shughuli nyingi za kufanya kwa mwaka mmoja. Kwa nini mwaka mmoja kufungiwa kwamba lazima uongoze mpira? Mwaka mmoja kitu gani? Kwa hiyo tuko tayari timu yetu ya kute kila chochote nao kinafaa kukifanya. Wakifanya, lakini kucheza ile mechi haichezi. Yaani ile mechi haichezi. Na sisi kauli mbiu tunaichukua kama ilivyoandika hao barua chini, walisema hawachezi. Wao ni ujumia, hawajafanya mazoezi. Yaani kauli ya mchezo tunatembea nayo tu, wao ndio wameleta hii. Barua ya Simba mwisho ilisema hatuchezi mpaka Waliofanya vile wawajibike, wamewajibika watu. Magoli alitoa kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba hatuchezi ile mechi, wameshazidiwa watu. Sasa inakuwaje leo wanakubali kuja kucheza? Kwa sisi Yanga sisi kamati hapo hapo ndio kamati ya wao wote. Hawakucheza mechi. Sisi hatuchezi.
Unaona kilichopo, inaonekana kuna timu zimeandika barua kwenda TFF kwamba zikiona mwenendo wa ligi unavyoenda ukionekana kuwa ni butu na ni ovyo kabisa kupitia kwa marefali.
Mimi nadhani imechelewa. Hizi timu wamechelewa, hizi timu zimeanza kuonewa zamani sana. Ile kwa zinaogopa ogopa kwa sababu ni timu ndogo, zimechelewa. Wakati ushawaacha. Palipobaki kama kweli wanaweza wagomee, lakini sidhani kama wataweza. Tunaweza sisi tu Yanga na wao Makolo.
Zimeanza kutoka kauli kwa baadhi ya watu wapinzani wakisema kwamba hizo timu zingine ambazo zinaandika barua hata miezi 6 ya usajili hazijafikisha.
Nasemaje? Wameweza kugomea mechi nchi kwa wawili tu. Makolo waligomea tarehe 8. Yanga Sports Club inagomea tarehe 15. Sio ni wewe kuambia Simba aligomea tarehe 8 mwezi wa 3. Yanga anagomea mechi tarehe 15 itochezwa. Hakuna timu nyingine yote inaweza kufanya hilo jambo nchi hii. Kwa sababu hizi timu na pesa za watu. Kila timu na watu wake. Yanga na watu wake, Simba na watu wake. TFF kuna watu wa Yanga, pia kuna watu wa Simba. Ila TFF watu wa Simba wamekuwa wengi. Hawataki kunyosha mpira. Sasa si Yanga tumeamua mechi tusicheze. Kama naibu waziri ameongea asiongezi mechi hatuchezi. Tumesema mechi hatuchezi ya tarehe 15. Na unataka kuamini hilo? Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu siku 15 nyingi kibinadamu, tuwe salama. Isitokee labda zetu tuone hao Yanga watapeleka timu. Tumekuzia timu hotelini huko huko kwa viongozi watatupeta. Tutakwenda hotelini ukapima na Yanga itamia wote huko. Yaani basi bora haitoki. Pia ndio maana hapa muende kokote. Kama viongozi watashinda na mdaji Yanga, wote tukutane kwenye kambi ya Yanga. Yaani ile timu haitotoka. Watu uwe kwanza mashabiki wa Yanga ndio waitoe Yanga iende Benjamin Mkapa.
Hamuoni sasa kama mtakuwa mnafanya maandamano?
Mtafanya maandamano si timu yetu. Kwa nini analipa ada pale nani sisi? Kweli ada sisi tunaingilia sisi. Wewe umesikia na sema amelipa kiingilio sana, ingia bure tu pale uwanjani. Lakini mola hela ya kwetu tunalipa kodi sisi, yake tunabana ndio kwa la kalio anaondoka. Sisi tumeumia. Alikufa pale mwanachama wa serikali yule. Yule si mwanachama wa Yanga au mwanachama wa Simba yule. Kafa yule. Katoka Mbeya kaja Dar es Salaam kaja amekufa. Serikali iliongea nini baada ya kufa? Simekaa kimya ndio baada ya naibu waziri. Aliongea nini naibu waziri? Yule mwanachama wa Yanga. Tulipoteza wanachama wetu kutokana na mechi ile, hata kama kifo kipo, lakini asingekufa na umeme. Angalifia ndani kule kushangilia kisha pasua Simba enda angalikufa huko. Kama kwa siku yake ya kufa ilikuwa hiyo. Tufike sehemu mashabiki na wanachama mpira tuheshimiwe. Tuheshimiwe. Wazungumzie vitu vingi tuulizana, mashabiki wamepigana na kuwaje kama serikali kumbe tuambie mambo ya sisi ya dabi. Kuna jana mashabiki wamepigana kwa Zanzibar.
Wamepigana, wamepigwa.
Ndio kupigwa wenyewe huko. Kwa sababu kuna mwingine ndio dogo alijaribu zaidi ndio wale sio kwa wengi. Umeona? Kwa hiyo ni mambo ya kuwazungumzia. Lakini unazungumzia dabi ipo, dabi gani? Hakuna dabi.
Jonathan Sowah amemwagiwa mkojo uwanja wa KMC na mashabiki wakionekana wazi ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wamempiga Jonathan Sowah, kila mmoja ameona. Kuna chupa ya maji imempata kabisa kichwani yule mchezaji.
Wanasema ni mkojo,
Mpaka na yeye. Sawa, mkojo tunakojelea, utafanyaje? Umeelewa? Ndiyo mkojo mpaka mchezaji akapata jazi maana yake ameungua kibendera. Hiyo ni jazi ya binadamu. Kugusana kwenye mpira vitu vya kawaida. Mimi kama mashabiki wa Simba shamba unazidi. Hivyo hivyo kajuzi alimpiga Jumanne Mkaza Alfadhili, alimpiga mchezaji gani pale Benjamin Mkapa akampiga. Sio nakumbuka sijui.
lakini nyinyi mshampiga mpaka refa.
Leo alipigwa na wachezaji. Mechi ya Yanga na Azam alipigwa na wachezaji ujinga ujinga kama ule. Ndio nimekwambia juzi. Kwa sababu hawa Simba wameanza kupigana, wasubiri wapigane na sisi. Ndio nakwambia wasubiri kupigana nani? Na sisi. Sasa unajua yule risasi ile bahati yake ameonea Singida. Sisi tukalimfuata yule. Sasa tuwezi kufunga magoli kudunga jiwe kama vile Yanga tunamuona. Hatuwezi kubali jiwe kama yule. Sisi ndio tukalikufa naye yule.